Mtazamaji wa Ebeneza TV, asante sana kwa ushirika wako pamoja na sisi siku ya leo. Na muda huu mzuri wa baraka tumepata fursa ya kukusogezea mafuta haya ya mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta, ikiwa leo ndio safari rasmi kabisa, safari yake ya kuanza utumishi uliotukuka sana kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, ambapo ndio makao makuu, lakini yeye ni askofu mkuu wa makanisa yote Tanzania. Kwa hiyo napata fursa ya kuweza kusikia mawili matatu na wewe ukiwa ni shahidi namna ambavyo tukio hili limefanyika. Yeye mwenyewe anajisikiaje? Karibu sana mtumishi wa Mungu. Hongera sana.
Amen, asante. Ninamsalimu msikilizaji wa Ebeneza TV kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nzuri ambayo Bwana ameifanya. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo nimesimikwa rasmi kuwa askofu wa kanisa la Mlima wa Moto. Naamini kabisa ya kwamba kazi ya Mungu inazidi kusonga mbele, na kwa mwanzo huu ninaona kabisa kwamba Mungu anaenda kufanya mambo ya kushangaza, kwa sababu ni kama nimeanza upya. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba Mungu anakwenda kuanza mambo mengine mapya kwa ajili ya kanisa lake na kwa ajili ya taifa kwa ujumla.
Amen. Kwa siku ya leo namna ambavyo umeona mwitikio, watumishi wa Mungu mbalimbali wamekuja kukutia moyo, maaskofu wenzako, wachungaji, manabii wakiwa na mioyo yenye furaha kabisa kwa kazi hii njema ambayo leo rasmi ukiwa unaianza. Kipi ambacho umekiona mbele yako ukaona yes, Bwana amefanya na safari yangu itakuwa ni nyepesi sana? Karibu sana.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa uwepo wa maaskofu wengi, wachungaji wengi, mitume wengi, manabii wengi ambao nimeona kabisa kwamba hakika kazi ya Mungu ni kushikana mkono, kusaidiana. Kwa hiyo kwa uwepo wao wa namna ambavyo imetokea siku ya leo imenitia moyo kwamba kumbe siko peke yangu, niko na watu nyuma yangu. Kwa hiyo wamenitia moyo sana kwamba kumbe mitume, maaskofu na manabii na wachungaji pia na washirika wa Mlima wa Moto tuko pamoja katika kazi ya Injili.
Amen. Tangu asubuhi tumekuwa tukizungumza na watumishi mbalimbali tofauti tofauti ambao tangu tulipoanza kuzungumza tumejifunza kitu kimoja kikubwa sana, ya kwamba ndani yako kuna kitu kinaitwa unyenyekevu. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba lipo jambo la kujifunza kutoka kwako. Kila mtu anayezungumza anazungumzia jambo kuu analoliona ni unyenyekevu. Mama, siri kubwa ambayo iko ndani ya unyenyekevu na namna ambavyo unaendelea kuishikilia, na si pia tupate kujifunza na mtazamaji pia wa Ebeneza TV. Karibu sana.
Labda niseme tu kwamba unyenyekevu ni mojawapo ya kumcha Mungu. Ukimcha Mungu anaondoa kiburi, anaweka roho ya unyenyekevu. Kwa hiyo unapokuwa mnyenyekevu na Mungu naye huwa anaonekana katika maisha yako.
Amena. Sasa ni wakati mzuri wa mtazamaji kusikia salamu zako na namna ambavyo umejipanga katika kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu linasonga mbele na Mungu anajitwalia utukufu kupitia wewe, hususani ukiangalia kazi ambayo uko nayo kwa wakati ambao Mungu amekupa ya askofu. Maaskofu wanawake ni wachache sana. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Mungu ameachilia kikibali. Sasa tafadhali karibu sana tukusikie kwa maneno yako namna ambavyo umepokea na namna ambavyo kiukweli tunakwenda kuona kile ambacho Mungu amekithibitisha leo.
Labda niseme tu kwamba umeongea neno zuri sana, umesema maaskofu wanawake ni wachache, lakini huu ni wakati wa wanawake kuinuka. Nataka niwatie moyo watumishi wanawake kwamba wanaweza, wakimtanguliza Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ambaye una huduma, usijione mnyonge, usijione kama mama, jione kama mtumishi wa Mungu unayefaa mbele za Bwana. Amen.
Salamu zetu sasa kwa Ebeneza TV na mtazamaji, wengi wamekubariki, wengi salamu mbalimbali tumezipokea kwa niaba, lakini sasa kwa sababu uko mbashara live kabisa, sema na huyu mtazamaji ambaye amekuwa na shauku kubwa sana ya kubarikiwa kupitia wewe siku ya leo.
Nataka nimwambie mtazamaji wa Ebeneza TV kwamba hii ni TV nzuri ambayo hakika inabariki. Kwa hivyo nimombe kwamba awe mtazamaji mzuri wa Ebeneza TV. Lakini pia nitoe wito kwa watumishi ambao wangependa kutumia TV ya Ebeneza, inapatikana Na niwakaribishe kwamba ofisi zetu ziko wazi masaa 24. Karibu wewe mtumishi ambaye unapenda kurusha vipindi vyako live kutumia Ebenezer TV.
Amen. Mungu akubariki sana mama.
Amina, asante.
Hongera na safari njema.
Atukuzwe Bwana.
Amen. Shukrani kwako mtazamaji wa Ebenezer TV. Asante kwa ushirika pamoja na sisi tangu tulipoanza safari asubuhi, tukazungumza mengi, salamu mbalimbali, lakini hatimaye kwa wakati huu tunafurahia, tunabaki kumtukuza Mungu kwa tendo hili la ajabu ambalo ametutendea kupitia mtumishi wake Bishop Rose Mgeta. Nikutakia utazamaji mzuri na nikutakia wakati mzuri sana. Mimi naitwa Victoria Siaona Viki. Barikiwa.
Huyu ni mke wangu. I love you, my wife. I will support you. Kwa kila jambo nitaendelea kusupport. Mungu akubariki.
Kupiga kisi, ila mwenye mali yake anaruhusiwa kufanya hivyo. Tuongeze makofi na vigegere tafadhali.
Nichukue nafasi hii mbele yenu kumtangaza rasmi Mchungaji Rose Joseph Mgeta kuwa askofu wa kanisa, askofu wa pili wa kanisa la Mlima wa Moto, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi kwa Bwana Yesu. Asante sana na sana na sana na sana. Askofu Rose Joseph Mgeta, Bwana wetu Yesu Kristo aliyekukirimia neema na vipawa akuongoze katika kazi yake yote utakayoitenda tangu sasa na hata milele, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen na amen. Nimebakiza kazi.